Wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa matukio na mambo mbalimbali yanayotokea katika chaneli hii. Sasa hivi bwana, tuko na dada Salama hapa. Tuko na dada Salama na kuna mengi ambayo tunatamani kuweza kuyazungumza. Kubwa kuliko ni kuhusiana na lile tukio ambalo limeweza kutokea soon la yeye kuweza kukabwa mle ndani bwana. Tumelishuhudia lile tukio bwana, kamera zetu zilinasa. Tuseme tumeshuhudia ni kamera zetu zimenasa lile tukio pale wakati likifanyika, na dada Salama mwenyewe ndo huyu hapa, alikuwa katika usingizi tepe tepe na alikuwa haelewi chochote wakati Hadija akiendelea kufanya manyanga mle ndani. Sasa mara baada ya kuweza kumaliza tukio lile, tumeamua tumvute pembeni kidogo dada Salama tuweze kuzungumza naye mawili. Dada Salama, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima sijui nyie.
Sisi pia wazima. Dada Salama bwana, tumekuja hapa bwana, tumeshuhudia tukio lako wewe wakati ukinyanyaswa na Hadija. Hadija alikuwa akikugeuza akikufanya kila anachokitaka, kamera zetu zimenasa. Vipi, umepata kuitazama ile video ulivyokuwa ukifanywa eh? Umetazama vizuri kabisa?
Eh.
Umemwona Hadija alivyokuwa akikufanya?
Nimemuona.
Okay, sawa. Na vile alivyokuwa akikufanya Hadija, yote inasemekana ni sababu ya kugombea mume, sababu ya mapenzi. Wewe umelichukuliaje hilo?
Ni yeye tabia zake, sijalichukulia chochote.
Aisee, pole sana, maana kuona umechoka na miayo juu kwa kile ambacho umefanywa, mwili wote unakuuma.
Yaani mwili wote hapa kwanza unaniuma.
Okay, sawa. Mumeo umemwambia hiki ambacho kimetokea au umefanya kuweza kumuonyesha ile video kwa hiki ambacho kimetokea?
Bado sijaongea kwa sababu hayupo, ametoka ameenda kazini.
Lakini mama ameshakurushia video, maana sisi tumemrushia video mamako.
Amenirushia.
Unapanga kumuonyesha mumeo au hupo na mpango huo?
Nitamuonyesha baadaye.
Utamuonesha?
Eh.
Aisee. Sawa. Na vipi? Chanzo kikubwa ni mume. Hujajipanga kuweza kumwacha labda muendelee mambo mengine?
Kumwacha hata bado sijajipanga. Yeye aendelee tu na ndo kama hivyo anavyofanya anashindwa, ataishia hivyo hivyo. Kila siku kuaibika mtu mzima. Eh.
Okay. Sawa. Mambo haya yanaonekana yanatokea sana katika familia yenu. Na kunaonekana kuna hali fulani ya kishirikina ambayo inaendelea kutokea katika familia yenu. Wewe vipi? Hujapanga mpango wowote labda kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu, labda uende kanisani? Sio lazima ufuate mtazamo wa mama wa kuendelea kubaki katika imani hizo za kishirikina.
Hamna hata mtu mwenye imani ya kishirikina. Ushirikina wanaoleta hao ndio maana mtu anakuwa na imani ya kishirikina. Sisi tupo vizuri tu, maisha yetu yanaendelea vizuri. Ushirikina wanavyoleta wao ndio maana mama anakuja kuwakomesha, kunipa mimi kinga kama mwanae kwa sababu yao wao. Lakini hamna mtu anaishi kushirikina kwetu.
Hamna anaishi kwa ushirikina.
Hakuna.
Okay, sawa. Mara ya kwanza wakati una fanyiwa manyanga na una paralyze upande mmoja, inasemekana kwamba ukuvaa ilizi ambayo alikwambia mama. Mama ndio alisema hivyo.
Ndio.
Hiyo juzi wakati unakamatwa vipi, ulikumbuka kuvaa?
Nilivaa.
Kwa hiyo kale kakinga ambako mama alikupatia kwamba aka katumie, ulikuwa nako. Sasa hivi unakakumbuka bwana, kila sehemu unakuwa nako.
Nakumbuka yani ile pale sana sana kuvaa wakati wa kulala. Ndio sana sana ile kinga uwe nayo.
Sawa sawa. Na ukitazama ile video ambavyo alikuwa akikufanyia Hadija, vipi, umepanga kulipiza kisasi au umepanga kumwambia nini pindi mtakapokutana?
Mimi kulipiza kisasi sio kweli, siwezi. Ila ninapokutana naye nitamwambia tu sio vizuri. Alafu mambo mengine ya kuyaibisha. Hata kama mtaani wanajua mambo yao, lakini sio kila siku wewe unashikwa wewe, kila siku unashikwa wewe, unadhalilishwa. Uone hiyo ni tabia sio nzuri.
Kabisa.
Inabidi ajirekebishe kama mwanamke na anaipenda stara. Afu ajui kwamba hiyo kitu anachokifanya huyo mwanaume wake hata kama ana mpango wa kumrudia hawezi. Si unaelewa?
Yeah.
Hatazidi kutumbukia nyongo. Sababu kila kukicha hivi na akija mimi namuonyesha video hiyo hapo iangalie.
Okay, sawa sawa. Hivi kwa nini msimuache huyu mwanamume mpaka anawasumbua kiasi hicho?
Anabidi amwache yeye kwa sababu meli shati ya nanga. Na mpaka anavyoaibika hajijue tu kwamba huyu tena mimi sio wangu, nikatafuta tu wangu nitulie naye. Yaani kinachotakiwa.
Mambo yanaonekana kuwa ni magumu zaidi. Reaction ya mama yako mara baada ya kutokea kile kitu ilikuwaje?
Mimi nimelala zangu muda ule. Watu wapo nje huko wanajiongelesha ongelesha. Baadaye mimi nakuja kushtuka.
Namuona watu mikelele watu kibao. Vipi namuona yule dada. Maana hiyo kushtuka kwenyewe ninapokuambia, yani pale ninapoinuka kitandani mwili wote unauma. Mpaka nasema kwani hivi leo nimefanywa kitu gani? Nikainuka tu yani mwili nikajikongoja hivyo natoka hivi nje na mtoto dada. Mama yake kakaa tu pale kasema mwanangu, hapa kinachobidi hapa nizidi kukupa kinga. Si umeona yule mjinga alivyokuja hajakuweza. Sasa hivi sasa nataka akija hawezi kufanya chochote, hata kuinua inua atashindwa.
Atashindwa.
Atabaki kukaa tu kuangalia tu afanye chochote.
Na kwa hiyo kumbe mama anataka kuimarisha ulinzi, kinga zaidi.
Yani siku nyingine akija akasema ni siku nyingine akija umepumzika. Yani hawezi kufanya chochote. Bali atakuwa tu amesimama hivi. Hana kazi tu kuangalia chochote hawezi mikononi mwake.
Mamako alishawahi kukupeleka kwa mganga yoyote?
Alinipeleka yeye.
Alikupeleka? Ikawaje?
Alinipa yule mganga tu alinipa dawa, akaniogesha ogesha. Sana sana hii juzi alinipa tu dawa nikatumia, baadaye mwisho wa siku ndo akanipeleka kabisa imradi nipewe dawa vizuri na nikae vizuri.
Kwa hiyo mganga anakuogesha kabisa na wewe umekaa pale pale.
Mama yangu yupo, sio kwamba nimekaa nimgesha yeye mganga kama mganga.
Mganga wa kike wa kiume?
Yeye mganga ni wa kiume ila aliniambia mke wake ndio aniogeshe.
Na nikajua labda ni mganga wa kiume ndio alikuogesha, nikataka kusema hapo sasa ni shida hapo. Juma ameshakosa mume hapo.
Mke wake ndio aliniogesha.
Ni mke wake. Haya sawa. Kwa hili tukio ambalo limetokea sasa, mama yake na Hadija, mama Hadija, yeye alivyolisikia amesemaje?
Aseme nini mama anasema alienda mpaka kule, amefika pale walikuwa nahisi washapata habari ile. Kwa hiyo ifika pale mama kachamba, akamwacha pale, wao hawapo ndani. Sasa sijajua wamekimbia ama wamejifungia chumba chengine haijulikani. Lakini habari kaipata vizuri.
Hivi alivyokuwa akikugeuza geuza usiku, akikurusha rusha, akikukabakaba, ulikuwa uhisi kitu chochote?
Nilikuwa tu yani najisikia tu yani unajua kama watu usingizini najisikia ndoto si ndoto, ndio maana najigeuza ni najua. Yani sasa kama ndoto yani.
Yaani ilikuwa kama ndoto.
Ndio nilikuwa nahisi yani.
Nahisi kama ndoto, kumbe mambo ndio kweli yanaenda.
Lakini mimi nilikuwa na watu kama ndoto.
Aisee, pole sana.
Asante.
Pole kwa haya ambayo amekukuta. Sawa, tunatoka sasa hivi hapa tunaenda nyumbani kwa mama Hadija. Mamako anatupeleka. Unataka tukamwambie nini mama Hadija pamoja na Hadija wote tutakaowakuta kule?
Mwambie tabia hiyo sio nzuri. Alafu sio kila siku kunishikilia mimi kidete ili iweje. Hivi yani kama wameokoka waokoke basi kiimani.
Waokoke kiimani.
Na wakae wafanye mambo yao maisha yao, kwa sababu maisha yao ndio hivi uchawi, lakini hawana maendeleo ya maisha. Sasa ni nini? Mnapata faida gani? Yani mimi nachotaka kuambia, mnapata faida gani? Sio kitu kizuri. Mwisho wa siku atangukia pua.
Okay, asante sana. Na kwa kuwa tulikuwa wawili pamoja na kameramani, hakuna vitu vingine kameramani aliviona aisee. Yaani mimi mpaka natekewa nashindwa kuweza kukuuliza hapa.